الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na kitabu chetu cha Alfusulu fi sirati rasuli sallallahu alayhi wasallam, kitabu katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha yake, cha al-Imamu Ibn Kathiri Ash-Shafi'i rahimahullah. Leo hii anaanza au anasema faslun fi zawjatihi sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhun. Kipengele hichi kinazungumzia wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, wake wa Mtume. Na wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhunna bil ijma', kwa makubaliano ya wanawachuoni walikuwa 11. Wakeze Mtume radhiyallahu anhunna kwa ijma', kwa makubaliano walikuwa wapo, idadi yao ni 11. Hii ndio ijma'. Watuufia an tis'i, na amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kubaki wanawake 9, na kuna wale baadhi waliokufa akiwa hai, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam biitifaqi wake zake walikuwa 11. Na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhunna wamejikusanya majina yao katika ubeti ufuatao. Majina yao yote, mkusanyaji wa beti amekusanya ubeti mmoja ambao kila neno lake la mwanzo au kila herufi yake ya mwanzo ni jina katika majina ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo la kwanza. Kuna ubeti wa ushairi ambao mtu akiuhifadhi ubeti atakuwa amehifadhi majina ya wakeze nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kupitia kila harfu ya awal, herufi ya mwanzo, herufi ya mwanzo. Na ameyapanga majina haya kwa kulingana na kuolewa kwao, kwa kulingana na kuolewa kwao. Yani ile jina la kwanza ndio wa kwanza kuolewa, jina la pili maana yake ni mke wa pili kuolewa, jina la tatu hivyo hivyo mpaka mwisho. Ubeti huo unasema: Khalili khalili saba aqli hula zaini halatin zaha jafnaha ramzan sahihan muhadhaba. Beti hiyo ukihifadhi basi majina yote. Khalili saba, khalili saba, aqli hula, aqli, alafu nafuata hula, baada ya hula zaini halatin, zaini halatin. Khalili saba aqli hula zaini halatin, shatru alawwal, ni sehemu ya kwanza ya ubeti. Khalili saba aqli hula zaini halatin. Halafu shatru thani nasema, sehemu ya pili ya ubeti nasema zaha jafnaha, zaha kituo, jafnaha, jafnaha, zaha jafnaha, zaha jafnaha, ramzan, ramzan sahihan muhadhaba, zaha jafnaha ramzan sahihan muhadhaba.
Ubeti huu umekusanya majina yote ya mkeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalili saba aqli hula zaini halatin zaha jafnaha ramzan sahihan muhadhaba, ramzan sahihan muhadhaba. Ukianza na Khalili, herufi ya mwanzo ni herufi gani? Khadija huyu. Huyu ni Khadija tu bintu Khuwailid, ndio mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha kumuoa. Mke wa pili kasema beti la pili, Khalili za saba saba. Saba imeanza herufi gani? Sin. Huyo ni Sauda tu bintu Zam'a. Sauda tu, Sauda mke wa pili wa Mtume aitwa Sauda. Mke wa pili wa Mtume aitwa nani? Sauda. Khalili saba aqli, herufi gani inafuata? Aqli, herufi ya mwanzo Aqli, herufi ya mwanzo ni Ain. Kwa hiyo Aisha bintu Abi Bakr radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhuma. Khalili saba aqli hula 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 ha, si ndio? Hafsatu, Hafsatu bintu Umar, Hafsatu bintu Umar. Hula Zaini, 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 herufi gani ya mwanzo imeanza? Zai, naye ni Zainabu bintu Khuzaima, Zainabu bintu Khuzaima. Zainabu bintu Khuzaima. Halatin, Halatin, ambaye Zainu huyo bintu Khuzaima, yeye amesema Zaini akimkusudia Zainabu, sababu Zainabu alikuwa wawili, kuna Zainabu bintu Khuzaima na kuna Zainabu bintu Jahsh. Sasa anayemkusudia yeye kasema Zainu halatin, herufi gani imefuata? Halatin, maana yake anamkusudia ni yule Zainabu bintu Jahshi ambaye jina lake ni Hindu, kunia yake Ummu Salama. Kwa hiyo Zainu halatin, huyo ni Zainabu moja, Zainabu bintu Jahshi ambaye jina lake ni Hindu au Ummu Salama. Mfahamiana eh? Zainabu wako wawili, kuna Zainabu bintu Jahshi wa Zainabu bintu Khuzaima. Kwa hiyo Zaini halati, shatru al-awwal imeisha. Shatru thani inasema zaha. Zaha imeanza herufi gani? Azai. Huyu sasa ndio Zainabu bintu Jahshi. Sasa huyu ni Zainabu, Zainabu bintu Khuzaima, Zainabu bintu Khuzaima, Zainabu bintu Khuzaima, yule wa kule Zainabu bintu Jahshi ambaye ni Hindu. Na sahihi unaweza ukasema katika kurekebisha Zainabu bintu Jahshi wa Zainabu bintu Khuzaima, narekebisha vizuri, imekosea. Zainabu bintu Jahshi na Zainabu bintu Khuzaima, hawa ni watu wawili, ni wanawake wawili. Zainabu bintu Jahshi na Zainabu bintu Khuzaima. Lakini pia Hindu ni mwanamke mwingine ambaye ni Ummu Salama. Hindu ni Ummu Salama. Kwa hiyo kwenye ile beti Zaini, Zaini maana yake ni mmoja kati ya hawa mazainabu wawili. Mfahamiana? Kwenye ile Zainu ni mmoja kati ya hawa mazainabu wawili, ima atakuwa ni Zainabu bintu Jahshi, naam, ukimwandika hivyo mafumani. Halafu kwenye Zaha anakuwa ni Zainabu bintu Khuzaima, au ukianza wa juu ni Zainabu bintu Khuzaima, unakuja kummalizia huyu wa chini ambaye ni Zainabu bintu Jahsh. Ama halatin, Halatin, huyu ni Hindu ambaye ni Ummu Salama. Hindu ambaye ni Ummu Salama. Zaha jafnaha, jafnaha herufi gani imeanza? Jim. Huyu ni Juwairia, huyu ni Juwairia, huyu ni Juwairia. Zaha jafnaha ramzan sahihan muhadhaba. Ramzan herufi gani? Ra, ramlatu, Ramla. Ramzan, ra tumesema nani? Ramla. Sahihan herufi gani? Swad, Safia. Hiyo ni Safia, Safia hiyo bisad, Safia. Ramzan sahihan muhadhaba. Muhadhaba herufi gani ya mwanzo? Mim, Maimuna. Maimuna. Hao ndo wakeze Mtume radhiallahu anhunna. Kwa hiyo wanasema khalili saba aqli zain hula zaini halatin zaha jafnaha ramzan sahihan ish muhadhaba. Qala rahimahullahu ta'ala awwalu man tazawwaja sallallahu alayhi wasallama Khadijata bint Khuwailid. Mwanamke wa mwanzo kumuoa Mtume alikuwa ni Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha. Huyu ni mwanamke wa kwanza kumuoa. Tumchukulie maji ya baridi madogo pale, ambia kuna maji ya baridi. Awwalu man tazawaja Khadija bint Khuwailid, mke wa mwanzo kumuoa ni nani? Khadija. Fakanat wazira sidiqin lahu, alikuwa Khadija ni wazira, ni msaidizi wake, sidiqin lahu, mkweli kwake yeye. Lamma bu'itha, pindi alipotumwa na kupewa unabii sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyo alikuwa ni waziri, msaidizi wake wa kweli kabisa. Lamma bu'itha, pindi ambapo alipofanywaje, alipopewa utume. Wa hiya awwalu man amana bihi, na Khadija ndio mwanamke ndio mtu wa mwanzo kumwamini mtume ala sahihi, wa kauli iliyokuwa sahihi. Mtu wa mwanzo kumwamini mtume alikuwa ni nani? Khadija. Waqila, na pakasema pia Abu Bakar, panasema pia ni Abu Bakar Siddiqi ndio mtu wa mwanzo kumwamini. Wa huwa shadh, ni kauli ya kimakosa, iko nje ya maelezo sahihi. Mtu wa mwanzo kumwamini mtume ni nani? Khadija. Walam yatazawaj fi hayatiha, na hajamuoa au hajaoa mtume fi hayatiha, katika uhai wake. Kipindi yupo Khadija mtume hajaoa bisiwaha, asiyekuwa Khadija. Yani baada ya mtume kumuoa Khadija hakuweza kuoa tena mwanamke mwingine. Lijalaliha, kwa utukufu wake Khadija, wa idhami mahaliha, na ukubwa wa nafasi yake, indahu, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuwa na Khadija hakuongeza mke mwingine, hakuoa mwanamke mwingine. Wakhtulifa, na pametofautiana, ayuha afdal, ni yupi mbora zaidi, hiya kwa maana Khadija au Aisha radhiyallahu anhuma, nani mbora kati ya Khadija na nani na Aisha? Kuna wachuoni wametofautiana kunako kumtaja nani mbora. Farujiha au farajaha fadlu Khadijata, waliipa nguvu fadhila ya Khadija jamaatan min alulamai au jamaatu min alulamai, kikundi cha wanawachuoni. Jamaatu min alulama, kikundi cha wanawachuoni kiliwapa, kilitoa nguvu kwamba mwanamke bora kati ya Aisha na Khadija ni nani? Khadija. Kikundi hichi kimesema mbora ni Khadija. Waqad matat qabla alhijrati, na alifariki Khadija kabla alhijrati, kabla ya mtume kuhama, bisanatin wa nisfin, kwa mwaka mmoja na nusu. Masala haya, nani mbora baina ya Khadija na Aisha? Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi ameyataja haya masala Kwenye kitabu Al-Aqidatu Alwasitiya na washereheshaji pia kama vile Imamu Al-Harrasi rahmatullahi alayhi, na ishara pia Imamu Ibn Uthaymeen ametaja jawabu lenye kutosheleza kwamba wote ni bora. Khadija ni mbora na Aisha naye pia nani? Ni mbora, kutokamana na hadithi ambazo zilizokuja kuwataja wote. Lakini sasa wanatofautiana maeneo katika ubora, wanatofautiana maeneo katika ubora. Fa Khadijatu afdalun qabla alhijra, Khadija yeye ni mbora kabla mtume hajahama, kabla mtume hajahama kutoka Maka kuja Madina. Hichi kipindi chote hichi akiwa Maka, mwanamke aliyekuwa bora ya wanawake wote alikuwa ni nani? Khadija. Na amma baada alhijra, baada ya kuhama, fa Aisha radhiallahu anha, aliyekuwa mbora ni nani? Ni Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo wote ni bora, lakini wametofautiana maeneo ya ubora. Huyu ni mbora kabla alhijra na huyu ni mbora baada alhijra. Qala, sema thumma tazawaja Saudata binta Zam'atin alqurashiyati alamiriyati, kisha mtume alimuoa Sauda baada ya kufariki Khadija, mtume akamuoa Sauda bintu Zam'a alqurashiyya alamiriya baada mauti Khadijata, baada ya kifo cha Khadija, bimakkata, kwenye mji wa Makka akamuoa Sauda. Wadakhala biha hunak, mtume alimuingilia huko na akawa anaishi naye. Wadakhala biha hunak thumma lamma kaburat, kisha pindi alipokuwa ni mtu mzima Sauda, arada sallallahu alaihi wasallam talaqaha, mtume akakusudia kumpa talaka. Ashakuwa mtu mzima sasa Sauda, alipokuwa mtu mzima sasa mtume akakusudia kumpa talaka. Fasalahatuhu, akamtaka suluhu, yani yule Sauda mwenyewe akamtaka suluhu, akamuomba suluhu, kuelewana, ala juu ya kwamba an wahabat yaumaha li Aishata, aitoe siku yake na ampe Aisha ile siku ya zamu. Sauda akataka, akaomba aitoe siku yake ampe nani? Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo salahatu. Waqila, pakasema lahu faj'alahu li Aishata, akaifanya ile siku Mtume swalla salam ni Aisha, akaifanya ile siku kuwa ni ya nani? Ni Aisha, sio ya nani? Ya Sauda. Wa fiha nazala, na kwake yeye huyo mwanamke aliteremka qauluhu ta'ala, kauli yake Allah aliposema, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza au i'rada, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'rada. Aya hii iliteremka katika Suratu Nisa aya nambari 128 kwa Saudatu bintu Zam'a, pale alipoona pana makinzano, mapishano baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaona Bali ambaye ni mume wake pana kutokuelewana baina yake, au akaona kuna kupuuzwa kwake yeye kwa matendo aliyoyafanya, akaamua aitengeneze ndoa yake kwa kumpa ile siku nani? Aisha. Watufiyat fi akhiri ayami amiri lmuminin, watufiyat, na alifariki huyu Sauda fi akhiri ayami, mwishoni mwa masiku ya amiri lmuminin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwenye utawala wa Umar mwishoni mwishoni huko ndio Sauda alifariki. Waqila, pia panasema tazawaja Aishata, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Aisha kabla Saudati, kabla ya Sauda. Nasema hivyo kwamba Mtume alimuoa Aisha kabla ya Sauda, walakinahu, lakini Mtume lam yabna biha, hakumjengea, manake hakuingia, hakumuingilia sallallahu alaihi wasallam, illa fi Shawwali, isipokuwa katika mwezi wa Shawwal, min as-sanati thaniyati min al-hijra, katika mwaka wa pili wa Hijiria. Alimuoa lakini hakumjengea, kwa maana kukaa naye, kuishi naye. Alimuoa tu basi, ikajulikana kama kamuoa, lakini ulipofika mwaka wa pili Hijiria, mwezi wa Shawwal, ndipo pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjengea na kumwingilia. Walam yatazawaj bikran, na hajamuoa mwanamke bikra siwaha, kinyume na nani?
Na Aisha. Mtume alayhi salatu wasalam wakeze wote ni wajane wote isipokuwa nani? Aisha radhiallahu anha. Wengine pia amewakuta tayari washaoa, washaolewa, washazaa watoto watatu wanne kama Khadija. Kabla ya kumuoa Mtume ashakuwa na watoto kwa watatu si wanne. Kwa hiyo amekuja kumuoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye kijana bado mpya, akamuoa mjane, akamuoa mjane. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin kalmujahidi fi sabilillahi au kalqaimi fi al-layli au kasaimi fi an-nahar. Malipo ya kuoa wajane kama hayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuoa bikra Mtume isipokuwa Aisha peke yake. Sasa hebu niambie, hakuwa ni kijana, yani Mtume hakuwa mzee, kijana. Maana ndoa yake ya kwanza yadkhul ala al-armala, ndoa yake ya mwanzo anaingia kwa armala, mke wa pili armala, mke wa tatu huko ndo Aisha, wa nne mjane, wa tano mjane, wa sita mjane, wa saba mjane, wa nane mjane, wa tisa mpaka 11 wote wajane. Hakuwa bikira isipokuwa huyo. Kuna siri hapa. Walam yatihi alwahyu fi lihafi imra'atin min nisaihi siwa. Walam yatihi alwahyu, na hauja muijia wahyi, hauja muijia Mtume wahyi fi lihafi imra'atin, katika blanketi au shuka la mwanamke yoyote, min nisaihi, katika wakeze, siwaha, asiyekuwa Aisha. Yani wahyi haujawahi kuteremka Mtume akiwa katika shuka ya mwanamke yoyote isipokuwa kwenye shuka akiwa na nani? Na Aisha radhiallahu anha. Alihaf inaweza kuwa blanketi au ikawa lile koti, ikawa ni kama vile koti au blanketi lile zito lile. Kwa hiyo maana yake hajaijiwa na wahi Mtume akiwa amelala na mwanamke yoyote isipokuwa akiwa amelala na nani? Na Aisha. Walam yuhibba ahadan minan nisa'i, na hakumpenda ahadan yoyote minan nisa'i, katika wanawake, mithlaha, mfano wake. Kwa maana Aisha mdogo alikuwa ni bikra, lakini pamoja na hayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpenda katika wakeze isipokuwa yeye. Na ndio maana hapa pakawa pana ikhtilafu baina ya Aisha na Khadija alipokuwa na. Kwa hiyo hapo unapata kwamba haya mapenzi ni baada al-hijra. Tumeelewana? Mapenzi haya kwa Aisha ni baada ya nini? Ya hijra, kashahama. Lakini kabla ya kuhama ulikuwa umwambie na Khadija Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali imekuja riwaya kwamba Aisha radhiallahu anha kuna siku alikuwa yuko na Mtume ndani sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisikia sauti ya ndugu yake na Khadija, ni akashapita, Khadija shafariki. Alipoisikia ile sauti ya yule mwanamke anagonga, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua sauti ya Khadija, akatoka kwa haraka kwenda kumpokea Khadija. Aisha akaliona lile radhiallahu anha, akaliona lile jambo likamuuma sana kwa wivu. Aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha alimwambia maneno magumu sana. Katika maneno aliyomwambia, maana ya maneno, Aisha radhiallahu anha alimwambia, Allah amekubadilishia mwanamke bora, mke bora, mwanamke ambaye amekubadilishia mwanamke bora ambaye ni Aisha, hivyo nakusudia, na amekutenganisha na mwanamke ambaye mkubwa, ngozi yake hii imejikunja kunja. Kimkusudia alikuwa mbibi Aisha. Sasa Allah akakupa binti mdogo, bado unawazawaza mabibi bibi huko, na mengineyo katika maneno ambayo aliyasema Aisha. Akiwa anasema maneno, akautazama uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaukuta umegeuka kuwa mwekundu kwa hasira. Aisha akasema pashatokea tatizo hapa. Aisha akasema pashatokea tatizo tayari kwa haya maneno yangu juu ya Khadija. Mtume akamgeukia akamwambia, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amenipa baraka na kheri kwa mwanamke yule.
Kwa kutokamana na yeye nimeitwa mimi Abul Qasim. Kwa kutokamana na yeye nimepata kupata yeye watoto, na kutokamana na yeye Khadija radhiallahu anha alinilea na kuniliwaza kwenye hii dini kwa kupitia mali yake. Umesema maneno mabaya sana kuna kwa Khadija radhiallahu anha. Mimi unavyoniona leo hii, katika maana ya maneno hayo, dini imehifadhiwa kipindi hicho kwa mali ya Khadija, nimepata watoto kupitia Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema na maneno mengineyo pia ambayo sijataja, Khadija Aisha aliomba msamaha na akasema la adhkurha ba'da al-yawm bisu, sintomtaja tena kwa ubaya Khadija kuanzia leo. Na ndio mwanamke anampenda Mtume, anampenda Aisha kwa maana ya kwamba ni hichi kipindi baada ya nini, ya kuhama, lakini kabla ya kuhama huko na moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam bado ulikuwa na nafasi kubwa ya Khadija. Na ndio maana katika moja ya sadaka zake sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapopata wanyama, hii baada ya kuwa Khadija shafariki, akipata wanyama katika vita, katika nini, basi ni lazima fungu liende kwenye familia ya Khadija, lazima fungu lipelekwe kwenye familia ya Khadija, na ashafariki, alishafariki. Kwa hiyo kuonyesha ya kwamba mapenzi haya yalikuwa ya kabla ya hijra na baada ya hijra. Waqad kanat laha maathira, na kwa hakika alikuwa Aisha laha maathir, ana maathira yake, maana yake ana vitu ambavyo ni historia nzuri, wa khasais, na alikuwa na mambo mahususi Aisha, dhukirat fi alqur'ani was sunnati, yaliyotajwa katika Qur'an na Sunna. Wala ya'lamu fiha wala yu'lamu fi hadhihi al-umma, na wala haijulikanwi katika umma huu imra'atun, mwanamke, balaghat min al-ilmi, aliyefikia kwenye kiwango cha ilmu, mablaghaha, kiwango chake Aisha radhiallahu anha. Kuna mwanamke aliyeweza kufikia elimu ya Aisha? Hakuna katika umma huu, hakuna aliyefikia elimu ya Aisha. Watufiati sanatu 70, na alifariki Aisha mwaka wa 7. Waqila 58, inasema pia alifariki mwaka wa 58. Alifariki Aisha mwaka wa 58 waqila, lakini ni 57, mwaka wa 57. Thumma tazawaja Hafsata binta Umar, kisha Mtume pia alimuoa Hafsa bintu Umar bin Khattabi fi sanati thalithati min alhijra, mwaka wa 3 hijiria. Waqad talaqaha sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimpa talaka Hafsa kwa baadhi ya mambo yaliyotokea. Thumma raja'aha, kisha Mtume alimrejea. Thumma raja'aha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alimrejea. Watuufiyat sanata 41, na alifariki mwaka wa 41. Alifariki mwaka wa 41. Waqila wa 50, inasema pia mwaka wa 50. Waqila sanata 45, pia imesema mwaka 45. Kwa hiyo mke wa tatu wa nne aliyemuoa Mtume ni Hafsa. Thumma Ummu Salama, kisha aliyefuata katika kuoa alimuoa Ummu Salama ambaye ni Hindu, wasmuha Hindu bintu Abi Umayya, ndo kwenye beti yetu hula zaini halati, hula zaini halati, hala ile laha ndio Hindu, Hindu bintu Umayya. Na huyo Umayya, Abu Umayya huyo wasmuhu Hudhaifa, jina lake ni Hudhaifa. Wayuqalu, pia panasema ni Suhailu ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Umar ibn Makhzum al-Qurashiyya. Mtume SAW salam alimuoa Ummu Salama baada wafati zaujiha, baada ya kuwa huyu Hindu Ummu Salama alikuwa amefiliwa na mume wake. Sawa jamani, Mtume alimuoa Ummu Salama baada ya kuwa Ummu Salama amefiliwa na mume wake ambaye ni nani? Ni Abu Salama Abdullah ibn Abdul Asad ibn Hilal ibn Abdullah ibn Makhzum.
Marji'uhu min al-Badr, akiwa anarejea kutoka Badr. Marji'uhu min Badrin, akiwa anarejea kutoka Badr. Na kisa cha Ummu Salama na Abu Salama ni qissatun muathira, ni kisa chenye athari na chenye kugusa nyoyo sana, baina ya Abu Salama na Ummu Salama. Abu Salama biikhtisar, Abu Salama alikuwa ameshakusudia kabisa kuondoka, kuhama kama walivyohama Waislamu, na walikuwa na mtoto wao. Familia ya Ummu Salama ikamzuia binti yao, ikamwambia mwanaume, kama anataka kuondoka ondoka, lakini binti yetu atabaki Maka hapa. Ajitahidi kumbembeleza mke wake, tuondoke, mimi ndo mume wako, na familia ilikataa. Kwa hiyo ilibidi aondoke yeye, amwache mke wake. Abu Salama akaondoka, akamwacha mke wake, amehama akaenda zake. Ummu Salama radhiallahu anha alikuwa anatoka asubuhi, anakwenda kwenye majangwa, kwenye mlima fulani mdogo na mtoto wake, anakaa huko mpaka jioni, jua lote linampiga akiwa katika jua hilo, kuanzia asubuhi mpaka jioni na mtoto wake, akiangalia ile majangwa huku akilia we. Familia ilipojua ile jambo, wakaona tutamkosa huyu binti yetu, anakuelekea huyu binti yetu tutamkosa, anakuelekea tutamkosa. Kwa hiyo akamruhusu radhiallahu anhu, akaenda kukutana na mume wake. Kwa hiyo mume wake kwenye vita vya Badri, wakati anarudi, famata radhiallahu anhu. Sasa baada ya kufa mume wake, falamma inqadat iddatuha, ilipomalizika eda yake, eda ya nani? Eda ya nani? Ummu Salama. Ilipomalizika eda yake, khatabaha sallallahu alaihi wasallam, mtume alimposa. Khatabaha, alimposa. Riwaya baadhi imekuja kwamba alimtuma Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, na Ummu Salama alikuwa anaomba dua katika baada ya kufiwa na mume wake, alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa hamuombi bali alikuwa anasema kwenye dua yake, faman khairun min Abi Salama, nani mwanaume bora atakayekuja kuliko Abu Salama? Nani? Sio ni mimi. Nani mwanaume huyo atakayekuja tena kunioa mimi kuliko mwenye uzuri na wasifu mwema kama Abu Salama? Mtume sallallahu alaihi wasallam afikishiwa habari hiyo ya dua na maneno ya Ummu Salama, akawa anamfundisha ile dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku yule ambaye ni mbora kuliko aliyemkosa. Bado akawa anasema hivyo hivyo, faman khairun min Abi Salama, nani mbora kuliko Abu Salama? Ikapita muda, akaona posta ya Abubakar Siddiq imekuja akisema, Bakari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuposa. Kwa hiyo Mtume akawa ni bora sasa kuliko nani? Abu Salama. Dua yake ikawa imekubaliwa. Wa hadha yaktadhi, na hili linapelekea anna dhalika, kwamba hilo jambo la kuposwa awwal as-sanati thalitha, lilikuwa mwanzo mwa mwaka wa tatu athalitha. Waqad kana waliya aqdaha, na alikuwa yule ambaye waliya amesimamia aqdaha, ndoa yake, ibnuha, waliya aqduha ibnuha, aliyekuwa amesimamia ndoa yake ni mwanaye Umar, aitwaye Umar, kama rawahu an-Nasai, kama alivyopokea Imam an-Nasai min tariqi Hammad ibn Salama an Thabit al-Bunani an Ibn Umar ibn Abi Salama an abihi an Ummi Salama, kwamba aliyeisimamia ndoa ya kumuozesha ni mtoto, kumuozesha, akamuozesha mama yake. Ibn Kathir anasema waqad jama'tu juz'an fi dhalik, na kwa hakika jamaatu, nimekusanya juz'an, juzuu moja yenye karatasi 20 fi dhalika, kuna kuzungumzia kadhia hiyo. Wabayantu anna Umar almaqul lahu, nikabainisha kwamba huyo Umar aliyetajwa hapo fi hadha alhadithi, katika hadithi hii, innama huwa Umar ibn al-Khattab, alikuwa ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, liannahu kana al-khatibu laha, kwa sababu Yeye ndo aliyemposa ala rasulillahi, juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni riwaya ya pili Ibn Kathir kwamba alikuwa ni Umar. Iko riwaya inataja alikuwa Abu Bakar Siddiq aliyemposa. Kwa hiyo aliyesimamia ndoa yake mwanaye Umari. Kwa hiyo sio Umar, Umar hakuwa mtoto wa Ummu Salama. Kwa hiyo Ibn Kathir anasahihisha kwamba aliyekuwa amesimamia ndoa alikuwa ni Umari, uwalii aliyekuwa ameusimamia ni Umari au Umar, kwa sababu yeye ndo aliyekuwa amemposa kwa Mtume. Waqad dhakara al-Waqidi, ametaja Imamu al-Waqidi na wengineo, anna waliyaha, kwamba walii wa Ummu Salama kana ibnuha Salama, alikuwa mtoto wake aitwaye Salama, ndo alikuwa wali wake. Wa huwa sahihu insha Allah. Al-Waqidi anasema na ndiyo kauli sahihi insha Allah. Waqad dhukira, na imetajwa annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume tazawajaha bighairi wali. Imetajwa pia kwamba Mtume tazawajaha, alimuoa Ummu Salama bighairi waliyin, bila ya wali. Wallahu ta'ala a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Qala al-Waqidi rahimahullah, amesema Imam al-Waqidi, tuwfiyat sanata 59, amefariki Hindu Ummu Salama sanata 59, mwaka wa 59 Hijiria. Waqala ghayruhu, na wakasema wengineo, fi khilafati Yazid ibn Muawiya sanata 62, sanata 62, kwamba alifariki katika khilafa utawala wa Yazida ibn Muawiya mwaka wa 62, sanata 62, mwaka wa 62. Inatajwa hivyo kwamba alifariki miaka hiyo kwenye utawala wa Umawiya ambaye kiongozi alikuwa ni Yazid ibn Muawiya. Thumma tazawaja Zainab binta Jahshi, kisha Mtume alimuoa Zainab bintu Jahshi fi sanati 50, mwaka wa 5, min Dhilqa'da, katika mwezi wa Dhilqa'da. Mtume alimuoa Zainabu bintu Jahsh. Waqila, panasema pia sio mwaka wa 5 bali ulikuwa sanatu 30, mwaka wa 3. Wa huwa dhaifu, nayo ni kauli dhaifu. Wa fi sabihati ursiha, na asubuhi kwenye harusi yake, na ile asubuhi ya harusi yake, nazala alhijab, iliteremka aya ya hijab. Mtume akamuoa usiku, sasa ile asubuhi yake sasa aya ya kuhusiana na hijabu iliteremka, kama akhrajahu, kama walivyoipokea na kuitoa Bukhari na Muslim fi sahihaini an Anas, kutoka kwa Anas, wa annahu hajabahu hinaidhin, wa annahu hajabahu hinaidhin waqad kana umruhu lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madinata ashran. Wa annahu hajabahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hinaidhin alimvisha hijab, yani maana yake alimstiri. Hajabahu hinaidhin, Mtume sallam alimkinga, maana yake alimwekea hijabu, pazia, maana yake alimvalisha hijab ya kumstiri hina idhin, kipindi hicho, baada ya kuwa amri ya hijabu imefanyaje, imeteremka. Waqad kana umruhu, na ulikuwa umri wake, lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madinata, pindi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja Madina, ashran, miaka 10, anasema miaka 10. Ala annahu kana qad istakmala 15 sanatan, ala annahu kana, juu ya kwamba yeye alikuwa qad istakmala, ameshakamilisha 15 sanatan, miaka 15. Wallahu a'lam. Panazungumza masala mawili hapo, baina ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Hindu, alimuoa Zainab binti Jahshi usiku na asubuhi ikateremka aya hijabu, na alipoamka asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokelewa kwa Anas kwamba Anas anasema kwamba alizuiwa, maki alifunikwa inaidhin. Na Anas huyo kipindi hicho anasema hiyo kipindi hicho yeye alikuwa na miaka 10 na alikuwa ameshakamilisha miaka 15. Na haya ndio mambo tunayasemaga mara kwa mara, Waarabu wanaweza wakawa wanakuambia na miaka 20, lakini zile idadi za katikati hawazihesabu. Elewana? Namuuliza mtu na miaka mingapi, nakwambia na miaka 30. Kuna miaka 35, 34, 33, ile tatu haihesabu.
Ile tatu haihesabu. Wallahu a'lam. Kwa hiyo maana yake Anas alikuwa bado mdogo na baadaye imeanza. Faqad kana waliyuha Allah duna nnas, wa kana waliyuha Allah, aliyekuwa walii wake sasa alikuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, duna nnasi, kinyume na watu wengine. Wali aliyemsimamia ndoa Zainab bintu Jahsh alikuwa ni Allah, duna nnasi, pasi na watu wengine. Qala Allah ta'ala, Allah anasema falamma qada Zaidun minha wataran, Zaid ibn Thabit au Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Haritha alipomaliza minha, kutokamana na Zainab binti Jahshi, wataran, haja yake, maliza haja yake, zawajnakaha, tulikuozesha we Muhammadi huyo Zainabu bintu Jahshi. Yake alipomaliza ile haja ya kumtaka, ilipomalizika kabisa haja ya kumtaka tena Zainab, zawajnaka, tumekuozesheni, wazawajani Llahu, na ameniozesha mimi Allah, fi samai, mbinguni. Kwa alikuwa anajifakharisha juu ya wakeze mtume wengine kama nyinyi mmeozeshwa na familia zenu, lakini mimi alhamdulillah nimekuja kuozeshwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni huko. Wakanat awwalu azwaji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wafatan, na alikuwa ndio mwanamke wa mwanzo wa mtume kufariki. Kipindi gani hichi? Cha Madina. Elewana eh? Hichi ni kipindi cha Madina, sio cha Maka, Madina. Wakanat awwalu azwaji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wafatan, na alikuwa wa mwanzo azwaji rasulillah, wakeze mtume, wafatan, kufa, kwa ndo mwanamke wa mwanzo kufariki. Qala al-Waqidi, amesema Imam al-Waqidi, tuufiyat sanata 20, alifariki Zainabu bintu Jahshi mwaka wa 20. Wasalla alaiha Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na alimsalia Umar bin Khattab, yani mwaka wa 20 huko mbeleni, katika ile kundi la wakeze mtume liliokuwepo mpaka mtume anafariki, wakeze wako wale tisa, basi wa kwanza kufariki alikuwa ndo yeye Zainab bintu Jahshi, ulikuwa mwaka wa 20 na Umar bin Khattab akamswalia. Thumma tazawaja Juwairiya bint al-Harith ibn Abi Dhirar al-Mustaliqiyya, kisha mtume alimuoa Juwairiya bint al-Harith ibn Abi Dhirar al-Mustaliqiyya min Bani Mustaliq, wengine wanasema min Bani Mustalaq, Mustaliq. Wadhalika annahu lamma ghaza qaumaha, na hilo jambo lilikuwa ni kwamba lamma ghaza qaumaha, pindi ambapo mtume alikwenda kupigana vita na watu wake, watu huyo Juwairia, fi sanati sittin, mwaka wa sita. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa sita alikwenda kupigana vita na watu wa Juwairia, alikuwa hamjui na alikuwa katika hilo kundi la watu hao. Bilmai alladhi yuqalu lahu, kwenye maji ambayo waliopigania yanaitwa Almuraisi', sehemu ya maji ambayo waliopigania inaitwa Almuraisi'. Sehemu hilo walipigana mtume na watu wa huyu Juwairia. Waqa'at, sasa baada ya vita kutokea, aliingia fi sahmi Thabit ibn Qais ibn Shammasi, kwenye mgao wa Thabit ibn Qais ibn Shammasi. Baada ya vita kuisha, mgao ulipoanza kugawiwa wa mateka na vitu, wale mateka wa kike wale walipokuwa wanagawiwa, huyu Juwairia alidondokea kwenye mgawanyo wa Thabitu ibn Qais ibn Shammas, kwamba wakwako huyu. Wakatabaha, na akaandikishana naye makubaliano wakawekeana. Fajaat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tastainuhu fi kitabatiha, akaja yeye mwenyewe Juwairia kwa Mtume, tastainuhu, akimtaka msaada Mtume, fi kitabatiha, katika yale makubaliano na ule uandishi wake. Fashtaraha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnunua Zaid ibn Thabit, kwa Thabit ibn Qais. Wa a'taqaha, alipomnunua kutoka kwa Thabit ibn Qais, wa a'taqaha, na akamuacha huru, wa tazawajaha, na akamuoa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mahari yake ilikuwa ni kule kuachwa huru. Mahari ya Juwairia ilipatikana baada ya kuachwa huru. Kile kitendo cha kuachwa huru ndio ikawa sababu ya mahari yake. Faqila, panasema innaha tuwfiyat sanatu 50, inasema kwamba alifariki mwaka wa 50, inasema hivyo. Waqala al-Waqidi, anasema al-Waqidi sanata 56, ilikuwa ni mwaka wa 56 ndo alifariki Juwairia, mke huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma tazawaja Safiyata bint Huyay bin Akhtabi al-Israiliya al-Haruniya an-Nadhariya thumma al-Khaybariya radiyallahu ta'ala anha. Kisha Mtume akamuoa Safia bint Huyay ibn Akhtab al-Israiliya al-Haruniya an-Nadhariya thumma al-Khaybariya, akamuoa huyo Safia. Wadhalika annahu sallallahu alaihi wasallam, na hilo jambo lilikuwa ni kwamba Mtume istafaha, alimteua na kumchagua min maghanim Khaybar, kwenye ngawira za Khaybar, min maghanim Khaybar, kwenye ngawira za Khaybar. Wakad kanat fi awail, na hilo jambo lilikuwa mwanzoni sanati 70, na mwaka wa 7. Jambo hili la kumuoa huyu lilikuwa mwanzoni mwa mwaka wa 7. Fa'ataqaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumchagua akamwacha huru. Waja'ala dhalika sadaqaha, akalifanya pia hilo kuwa nini? Ni sadaka yake, manake ni mahari yake pia, kama alivyofanya kwa nani? Kwa Juwairia. Falamma hallat, alipomaliza, hallat, alipomaliza kama ni ada yake au nini, fi athnai tariq, katikati ya njia, bana biha, alimwingilia, wa hajabaha, na akamvalisha hijabu. Faalimu, masahaba wakajua annaha min ummahati lmuminin, kwamba Safia naye ni katika mama wa waumini. Na Safia bintu Huyai ibn Akhtab palikuwa pana mapishano baina yake sana na Aisha, mpaka ikateremka Qur'ani ya suratu Tahrim, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwaj. Palikuwa pana mambo baina ya wakeze Mtume na Aisha, na Safia alikuwa mume ndani. Lakini pia vile vile Safia huyu huyu ndiye ambaye kwenye masala ya itikafu alikuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamsindikiza kwenye lile giza na mpeleka nyumbani. Wale vijana wawili wakamuona Mtume akiwa mwanamke bila kujua kwamba ni nani Safia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akawaambia, ala rislikuma innaha Safia, pole pole jamani, huyu ni Safia. Lakini pia huyu Safia katika mapishano baina yake na Aisha, Aisha kwa moja ya siku alimsifu kwa ubaya Safia. Alimwambia Mtume kwamba huyo Safia unayemtaka wewe na kumpenda, innaha qasiratun, ni kijifupi fupi fupi, nampenda mwanamke kwenye mfupi tu, mfano kama hivi. Kwa hiyo ni moja katika maumbile aliyokuwa nayo nani? Safia. Qala al-Waqidi, Imam al-Waqidi anasema tuwafia sanata 50, anasema Safia alifariki mwaka wa 50. Wa qala ghayruhu sanatu 36, wallahu a'lam, mwaka wa 36. Na ukikusanya hii miaka ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona miaka yao namna ambavyo Imekaribiana. Mfano kama tulimpita hapo Juwairia, imetajwa kwamba alifariki mwaka Al-Waqidi kasema kafariki mwaka wa 60 wa 50, 60 wa 50. Sasa hivi anakuja kutuambia huyu Safia, qala Al-Waqidi tuwufiyat sanata 50, amefariki mwaka wa 50. Hapa naye alitangulia kufa kati ya wawili, kati ya Juwairia aliyefariki mwaka wa 56 na Safia aliyefariki mwaka wa 50, nani aliyetangulia kufa? Safia wa miaka 50, Safia wa miaka 50. Waqala ghairuhu, anasema wengine sanata 60 wa 30, mwaka wa 36. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi sana. Wa fi hadhihi sanati, na katika mwaka huu, waqila, na panasema wa fi allati qablaha, fi allati qablaha, na waqila panasema katika ule mwaka ambao upo kabla yake, sanata 60, mwaka wa 6. Laftatun saghira min al-lugha al-arabiyya, sehemu ndogo kidogo ya faida ya lugha ya Kiarabu. Amesema wa fi hadhihi sanati, na katika huu mwaka, waqila, na kapakasemwa pia fillati qablaha, fillati ايش qablaha, ikasemwa pia kwa ule mwaka, inasema ule mwaka uliokuwa kabla yake. Neno qablaha, haya maneno unawezekana ukawa unayapita kwenye lugha ya Kiarabu kwenye Qur'ani, ukayakuta haya maneno yana utofauti wa haraka za mwisho. Kuna wakati kama hapo unayakuta yameandikwa qabla, qabla, na kuna wakati utayakuta yameandikwa qablu, ba'du. Mfahamiana? Kuna wakati unayakuta yameandikwa min qabli, min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Kuna wakati utayakuta yapo qablu, lillahi al-amru min qablu wa min ba'du, lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Sasa hii ni laftatun saghira katika masala ya nahwu. Wanasema haya maneno kwenye lugha ya Kiarabu yanapotajwa ni lazima yawe na mudhafu yake, lazima ina mudhafu ilayhi, yani lazima ina mudhafu. Kama hapa qablaha, ile ha pale ndio mudhafu ilayhi, qablihi ndio mudhafu ilayhi,